Pengine vitu ambavyo msanii kutoka Tanzania Diamond huenda akawa anajivunia sana ameshavifanya kwenye game ya Bongo ni kuweza kuwatambulisha mastaa wakubwa ambao sasa hivi tumekuwa tukifurahia nao na tukisherehekea ngoma zao na kuweza kuenjoy. Namzungumzia Rayvanny ambaye alikuwa chini ya lebo ya WCB, so inaonyesha moja kwa moja kwamba Diamond amefanya kazi kubwa sana kuweza kumtambulisha Rayvanny katika game ya Bongo Flava. Lakini pia Harmonize alikuwa pale ambaye ni first born kuweza kusainiwa katika lebo hili ya WCB, so tunampa congratulations nyingi sana msanii Diamond kwa kuweza kuimarisha kipaji cha Harmonize. Mpaka leo tunamwona Harmonize huyu hapa amefungua pia lebo yake ya Konde Gang ambayo inafanya vizuri pia ikiwa chini au ikiwa na msanii mmoja ambaye anaitwa Ibra. Lakini pia tumeweza kumuona Mbosso Khan ambaye ameweza kusainiwa Wasafi, lakini pia sasa hivi ameachana na lebo hiyo na kuendelea na mitikasi yake mingine. So hii inaleta ukubwa sana kwa msanii kama Diamond kuweza kuona wasanii wakubwa ambao wameweza kupita kwenye mikono yake na wengine bado wapo chini ya lebo hiyo, lakini wanafanya vizuri pia. So Diamond amefunguka kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu Lava Lava ambaye amekuwa bana moja ya wasanii ambaye watu wamekuwa wakimzungumzia kwa namna tofauti sana kwamba ni msanii ambaye yuko kwenye lebo hiyo, lakini performance yake ni tofauti sana na wasanii wengine. Sasa moja ya interview Diamond Platnumz amezungumza kwamba akisema, mi kwangu nikiona msanii wa lebo yangu ana tabia ya uvivu na kulewa mafanikio, mi namuacha tu na kujifanya kama simuoni, maana tayari kazi yangu kubwa ya kumtambulisha na kumpa nguvu ya kujulikana nimeshaifanya. So huenda hiki ndo ambacho anapitia Lava Lava kwa sasa hivi kutokana na huu kimya ambao amekuwa nao. So kwa sababu wanakaa lebo moja na wanazungumza lugha moja, huenda kuna kitu ambacho kimekuwa kikikuwa kimeingilia katikati hapa bana. So swali lile ambalo mashabiki wamekuwa wakijiuliza kwa muda mrefu, kwa nini Lava Lava, kwa nini Lava Lava amekuwa kimya sana na amekuwa ni msanii kama hana positive impact kwenye lebo ya WCB? Huenda ndo hicho ambacho amekizungumza Diamond kiko sawa. Bana, kukumbusha usiache kusubscribe kwa taarifa zingine kutoka hapa.